Unadhani anguko jingi la vijana ambao wamewahi kupata kiasi kidogo cha fedha ambacho kingesimamiwa ama kukitunza wangeinuka ni kutokana na ukosefu wa elimu ya kifedha? Na hilo kwako unaamini kwamba tunafundishwa na wazazi au ilipaswa kuwa program shuleni?
Okay, sawa sawa. Sasa naanza la kwanza ni jitambulishe kama ulivyosema. Kwa jina naitwa Dr. Makrita Amani, daktari wa binadamu na ni mkufunzi wa fedha, usimamizi wa fedha binafsi, yani Certified Financial Educator na BOT, Benki ya Tanzania, niidhinisha kutoa mafunzo haya. Kama ulivyosema kwamba swali uliuliza kwamba vijana wengi wakipata fedha wanashindwa kuzisimamia wakaenda nazo. Ni kweli kwamba kwanza hatuna elimu ya fedha kwenye mashuleni. Tunafundishwa vitu vingi sana shuleni. Tunafundishwa kuhusu historia, vita vya majimaji, miamba, wadudu, insekta, nini, lakini swala kuhusu
Organism, pipe,
kipenyo na mengine mengi. Lakini swala la fedha ambalo ndio tunahangaika nalo kila siku hatufundishwi.
tezeana muda sana.
Hatufundishwi kama mtaala darasani. Lakini pia ukija kwenye familia pia sasa unakuta hakuna ile elimu ambayo utakaofundishwa kuhusu fedha. Kwamba hiki ni kipato, ni matumizi, hapana. Unaangalia tu mzee anaendaje, yani familia maisha yakoje pale nyumbani. Kama ni maisha ya chini basi nawe ya fikra zako zinakuwa ni za chini vile vile. Kama ni pesa ikipatikana inatumika yote mpaka ishe, na wewe ukikua unatoka na tabia zile zile, utatumia pesa mpaka ishe. Kama ni kukopa ndo mtumie, na wewe unabeba tabia zile zile za wazazi kwamba nikope ndio nitumie. Kwa unakuta hakuna elimu ya fedha kwa kipindi kirefu sana ambacho tulikuwa nacho kwenye familia na hata mashuleni.
Hiyo sasa kwa sababu mimi mwenyewe sijafundishwa elimu ya hela.
Sasa.
Mwanangu namfundishaje? Unaona?
Yeah, na kweli. Na ndio changamoto kubwa hiyo. Na kwa mfano mwaka jana kwenye bunge la mwaka jana kuna mbunge mmoja alisimama akasema kwamba nchi inapaswa na mtaala wa utajiri. Yaani kuna mtaala wa utajiri, watu wafundishwe kuhusu utajiri. Na ile niliona kweli, nikasema kweli kuna shida ambayo kwamba hakuna ambako vitu vya msingi, yani ile basic financial education inakofundishwa. Na pale ndipo nilitoka nikaja na kitabu cha mtaala wa utajiri ambacho humu ndani nimeeleza yale mambo ya msingi kabisa ambayo mtu yoyote anapaswa kuyajua kuhusu eneo la fedha, hasa usimamizi wa fedha binafsi. Kabla hapo nilikuwa nimeandika kitabu cha elimu ya msingi ya fedha ambacho pia kinazungumzia mambo yote ya msingi kuhusu fedha ambayo nitajadili hapa kwa kina kwa ufupi, lakini nitafafanua zaidi kuhusu hilo. Lakini pia niweze kuelezea ya juhudi ambazo zilichukuliwa na serikali kwenye hili. Sasa hivi tumeona mtaala unaingizwa shuleni, kuna mtaala unaingizwa shule za msingi, shule za sekondari mpaka vyuoni. Hiyo sasa hivi inaingizwa, lazima watoto wasome kuhusu fedha. Lakini pia waligundua kwamba kuna kundi kubwa la watu ambao hawapo shuleni, kama ulivyosema wewe Zembwela, sasa haupo shuleni. Tunakufundishia wapi sasa kuhusu fedha inayofundisha watoto wako? Kwa hiyo kuja program ya kuandaa watoaji wa elimu kuhusu fedha, yani Certified Financial Educators. Tumepewa elimu sasa tutoe elimu kwa umma kuhusu mambo ya usimamizi wa fedha binafsi, ambayo ni changamoto kubwa sana ya taifa hili, na imeleta changamoto nyingi. Watu wanatapeliwa kila siku, tunasikia vinakuja vitu vya kutapeliwa, watu wanachukua mikopo kausha damu, sijui vuruga ubongo inaitwa huko.
Kuna wandizi.
Unaona, alafu watu matumizi hawezi kuyadhibiti vizuri, vipato vinatumika vibaya. Kwa hiyo hata maendeleo ya mtu binafsi ya taifa yanakuwa ni magumu kwa sababu watu wengi hawana ile elimu ya msingi ya fedha.